Yaani haunichangamkii vile, yani kama hujanimisi.
Nimekumisi pia baby.
Na wewe umenimisi. Njoo basi mpenzi. Okay, basi njoo unihagi baby.
Okay.
Hatari kweli kweli. I love you too baby.
Ya nini?
Fresh.
Susa.
Hapana baby, majukumu tu.
Uongo.
Naona na wewe unaendelea kupambana.
Lazima nipambane, si unajua maisha yenyewe magumu.
Ndio maana nakupenda.
Eti.
Yeah, sasa baby.
Lakini baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Yes. Kitu gani mpenzi wangu?
Sio na shida na hela, si unaona magepu yote haya.
Yep. Ya, nimeona kibao. Sasa sijajua unahitaji kiasi gani. Shilingi ngapi baby wangu?
Basi nahitaji 500,000 niongeze dawa. 500,000 tu. Hamna dawa, yaani nataka nikaongeze 500,000 tu.
Unasemaje baby? Sijakusikia vizuri. Nini?
Mbona kama mawazo ya mbali?
Hapana baby, sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Lakini baby na shida.
Shida gani mpenzi wangu?
Na shida, nahitaji 500,000 niongeze dawa. 500,000 tu. Nasema na shida na 500,000 tu.
Una shida na 500,000.
Niweke niongeze.
500,000 baby. 500,000.
Yeah, 500,000.
Lakini unanipenda mpenzi wangu.
Yaani nakupenda zaidi ya sana. Dunia inajua.
Kweli?
Yeah.
Kama unanipenda basi isiwe shida. Kwa sasa hivi nisikudanganye, sina hiyo pesa, lakini nitakutafutia sawa baby wangu.
Ndani ya wiki hii.
Nitajitahidi mama, nitafanya chochote kile, hata nitakubali hata niibe.
Kweli.
Yeah, nitakubali hata niibe.
I love you.
I love you too. Pia ujue mimi nakupenda sana, sawa?
Yeah.
Nina mpango mkubwa na wewe.
Kweli.
Yeah.
Mpango upi?
Nataka nikufanyie kitu kikubwa sana utuamini katika maisha yako.
Mpango gani?
Mimi nataka nikautambulishe nyumbani.
Kweli.
Yeah.
Oh, wow. Nitafurahi.
Lakini naomba uniahidi hautonifanyia ujinga kama mpenzi wangu wa mwanzo alivyonifanyia.
Yaani sitakusaliti wala sitakuacha.
Basi.
Navyokupenda. Dunia inajua.
Basi thibitisha hiyo kauli yako hata kwa kunipiga busu baby. Asante, nakupenda.
I love you.
I love you too baby.
But baby,
Yes. Wiki. Okay, usijali mpenzi wangu, wewe ndo kisura wangu. Yaani bila wewe sina amani kabisa katika hii. Yeah. Yaani nikikuona yani sijui nikwambiaje. Ujue ni mzuri sana mpenzi wangu. Mzuri sana eh.
asante.
Kuwa na mwanamke kama wewe najihisi nina bahati sana. Oh.
Baby, wait, nakuja.
Unaenda wapi mpenzi wangu?
Nakuja mara moja, samahani.
Basi fanya haraka bwana.
Ng'aa.
Na biashara
Naona vijana nini, ila we makini.
najua lazima niwe makini, si najua magonjwa ni mengi.
Vijana wa mtaa huu sio wazuri kabisa. Shasikia skendo za mtaa huu, kwa natakiwa uwe makini sana. Mabisho wengi, wasanii, kwa kuwa makini sana baby. Kuna zawadi nimekuandalia.
Oh, asante. Yaani ushajua kama napenda hivi.
Kawaida. Niambie vipi maendeleo ya ofisi?
Maendeleo hivyo hivyo, japo sio sana.
Kwa nini? Changamoto ni nini hasa?
Yaani vitu vimeisha, mtaji karibia namaliza wote.
Jamani baby, kwani usiniambie?
Yeah, yaani nataka
Hivi huyu mwanamke ina maana mimi kaniona boya? Kaenda kusimama na mwanaume mwingine afu mimi nakaa ndani kama msukule. Hebu ngoja nikaone kinachoendelea.
duka limeisha.
Pesa ndogo sana, ila nikikukabidhi hizo pesa unatakiwa uzitumie vizuri sana. Sawa? Zitumie kwa mahesabu. Mali bila daftari hamna kitu.
Baby, nimekupata.
Umenipata? Nakupenda sana, hata ukiwa na shida na milioni nitakukabidhi.
Ndio maana nakupenda. Asante, yaani utafikiri unavyovipenda.
Kawaida. Na sina kufahamu.
I love you.
Hello?
I love you.
Hey. Oe. Kitu gani kinaendelea? Kuna kitu gani kinaendelea?
Kwani kuna shida gani?
Vipi kulikoni? Mbona sielewi kinachoendelea hapa? Mbona sielewi?
Asikiza bro, mimi sikujui wala wewe hunijui. Huyu ni nani kwako?
Nataka kujua hilo tu. Nataka kujua hilo mdogo wangu.
Yeah.
Wewe.
Mdogo wako.
Yes. Gani mimi nikisema hivi?
Mimi mdogo wako?
Kuna shida iko wapi? Kwani unamfahamu?
No.
Haumfahamu?
Yeah, ni mteja.
Brother, una shida gani?
Sikiza Diana, naomba uniambie ukweli, kati ya huyu jamaa na mimi nani unayempenda?
Nampenda Alex. Mali kote ushali.
Sikiza bro, mimi ni mpenzi wangu afu nampenda sana. Sidhani upendo wangu kama unalingana na wakwako.
Na mwaka mzima na hivi tunaelekea dakika za mwisho kufunga ndoa.
Wewe ni kama mteja.
Hakika mimi mteja?
Yeah.
Wanawake hamfai.
Naomba uende.
Nyie wanawake hamfai. Mimi nimekuwa mteja leo. Samani brother, naomba unieleweshe kwa maana nashindwa kuelewa kabisa. Huu ni nani kwako? Nieleze ukweli.
Wewe hujaelewa nini hapa?
Yaani situation ambayo mlikuwa nayo inanichanganya.
Sikiliza bro, ushachelewa. Unanipata? Ushachelewa huko humu ndani kama mteja tu.
Katoka ananiomba hela sasa hivi na nimemwambia nitampatia baada ya siku 3. Tena ananichanganya na wewe.
Mbona unajitetea hapa? Sio mahakamani ndugu, naomba uende. Gani kinaendelea?
Kwa unataka uniambie wewe ndio umempa mtaji huu?
Naomba uende.
Nani wewe?
Naomba uende.
Brother, tafadhali nakuomba sana. Mimi nampenda huyu mwanamke.
Sikiliza nikwambie, hapa sio mahakamani, sawa? Kama vipi mcheki kwa muda wako utakuja. Mbona mimi nimekuachia?
Sikiliza. Sikiliza, muda mfupi uliopita akatoka ananiomba nimpatie shilingi 500,000 aongeze mzigo wa dawa humo ndani. Mimi najua mimi peke yangu ndo niko naye. Sasa wewe unanichanganya tena unasema
Sasa kakuomba wewe, umekuja kuniomba mimi.
kaniomba mimi.
Sasa hayo maswala yananihusu mimi. Mbona unajitetea bro kama mwanamke? Mbona sikuelewi?
Hapana. Hasa hayo matusi brother. Naomba unijibu vizuri. Kama mbona mimi nakuuliza kistaarabu.
Afu nimekuheshimu sana. Mpaka kukaa muda huu nimekuheshimu sana. Wa Diana. Diana.
Ngoja Diana aje. Diana njoo, njoo. Diana njoo. Tena bora aje tu mpenzi wangu. Njoo mwambie ukweli.
Shafunga.
Diana. Diana, wewe umeniomba 500,000 nikupe sasa hivi unaniacha?
Oh, nimekuheshimu sana bro.
Hapana brother, siwezi nikakubali yani.
Naomba uende.
Diana naomba tafadhali Diana. Mimi nakupenda sana ujue, nakupenda wewe. Sawa, sawa, haina noma. Sababu huyo ni bouncer ndio maana unaniacha. Na mimi nitaenda gym.